Wizara ya Uchukuzi, Mheshimiwa Dr.
Uwanja wa ndege ulioko Biharamulo unahudumia wilaya za Biharamulo, Chato, Muleba Kusini, Ngara na Byungu na una eneo dogo la kurukia ndege kama mita 900. Je, serikali ina jitihada gani za kukarabati uwanja huo ili kuwa na eneo kubwa ama refu la kurukia ndege na kuwezesha ndege kubwa zaidi kutua katika uwanja huo? Swali hili litatolewa majibu na naibu waziri wa uchukuzi.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Uchukuzi napenda kujibu swali la Mheshimiwa Dr. Anton Gervas Mbassa, mbunge wa Biharamulo Magharibi lenye sehemu A na B kwa pamoja kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inatambua umuhimu wa kiwanja cha ndege cha Biharamulo kwa wakazi wa Biharamulo na maeneo ya jirani. Kiwanja cha ndege cha Biharamulo ni mojawapo ya viwanja vidogo vya ndege nchini vilivyo chini ya mamlaka ya viwanja vya ndege na mojawapo ya viwanja 42 kati ya 58 vyenye barabara za kuruka na kutua ndege za changarawe au nyasi. Mheshimiwa Spika, kama nilivyojibu swali namba 41 la Mheshimiwa Mbassa, serikali kupitia mamlaka ya viwanja vya ndege imekuwa ikitenga fedha kwa ajili ya matengenezo yanayohitajika mara kwa mara ya barabara za kuruka na kutua ndege za changarawe na nyasi zinazowezesha viwanja hivyo kikiwemo cha Biharamulo kuendelea kutoa huduma zilizokusudiwa kwa usalama. Serikali ina nia ya dhati kuviboresha viwanja vya ndege vyenye barabara za kutua na kuruka ndege za changarawe na nyasi kikiwemo hiki cha Biharamulo, ambapo katika mpango wa muda mrefu wizara yangu kupitia TAA itaendelea na juhudi za kuboresha miundombinu ya viwanja hivyo nchini kutegemea na upatikanaji wa fedha pamoja na kuzingatia vipaumbele. Mheshimiwa Spika, kuhusu huduma za zimamoto, mamlaka ya viwanja vya ndege hununua na kusambaza vifaa na madawa ya kuzimia moto kwa viwanja vyote vya ndege kulingana na madaraja ya viwanja hivyo kila mwaka kwa ajili ya kuzimia moto endapo utatokea.
Mheshimiwa Dr. Mbassa, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Kwa kuwa matengenezo ya uwanja huu ni pamoja na ahadi aliyotoa Mheshimiwa Rais wakati akiomba kura kwa wananchi wa jimbo la Biharamulo kwamba uwanja huu utakarabatiwa, lakini majibu ya Mheshimiwa Naibu Waziri anasema kwamba itategemea vipaumbele na upatikanaji wa fedha. Swali la kwanza, ni lini sasa ahadi hii itatekelezwa, ahadi ya Mheshimiwa Rais kabla hajaondoka madarakani? Lakini swala la pili, kwa kuwa uwanja huu una mita za kurukia 900 na mbio za mwanadamu zinaeleweka, na huyu mtunzaji wa uwanja huu hana usafiri wowote waweza kumsaidia endapo itatokea janga lolote, je, serikali inatoa kauli gani kwa ajili ya mtu huyu ili apatiwe usafiri walau aweze kumudu shughuli zake pale uwanjani? Asante.
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Uchukuzi naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Mbassa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli Rais alitoa ahadi ya kufanyia matengenezo ule uwanja na matengenezo yamekuwa yanafanyika kila mwaka kutegemea na mahitaji ya uwanja huo. Mamlaka ya viwanja vya ndege inahakikisha kwamba uwanja ule matengenezo unaohitaji ili kuwezesha ndege kutua na kuruka kwa usalama yanafanyika. Kuhusu swali la pili la urefu wa uwanja na kukosekana kwa magari, ni kweli Mheshimiwa Spika, viwanja vingi vya aina hii nchini havina magari, na hii ni jambo la wazi tu kwamba uwezo pia wa mamlaka ya uwanja wa ndege kuvipatia viwanja vyote vya namna hii magari bado ni mdogo. Tutaendelea kutoa haya magari kulingana na upatikanaji wa fedha na umuhimu wa uwanja wenyewe.